Bunge la Katiba tumekuwa naye kwa karibu sana, uwezo wake aliokuwa nao, na hata kwenye tafakuri ya amani ya taifa letu ya mwaka 2013 Abubakar alifanya kazi kubwa sana sana kwa kweli. Ameondoka kipindi ambacho ndio tu tumetoka kwenye uchaguzi, ni kati ya wachache waliotangazwa kuwa wawakilishi ndani ya Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Alafu ametutoka katika mazingira hayo. Natoa pole sana sana kwa chama cha ACT Wazalendo, kwa familia yake, ndugu na jamaa wote ambao msiba huu kwa kweli ni msiba wetu sote. Sauti yake tutaendelea kuikumbuka, sauti yake tutaendelea kuienzi, na yale yote mazuri aliyotuachia tutayafanyia kazi. Ni kama siku tatu zilizopita nilikuwa nasoma andishi lake alionipatia mwaka jana. Alikuwa ni lulu kwetu, hasa wanasiasa. Poleni kwa Tanzania wote. Nne, sisi NCCR Mageuzi tumewaita hapa kuhakikisheni ya kwamba maneno hayatoshelezi hisia. Maneno hayawezi kutosheleza hisia, namna ya kujieleza kutokana na yale tulionayo mioyoni mwetu, yale ambayo yametusibu katika mchakato mzima wa uchaguzi, yale yaliyotoka kuhakikisha kwamba Tanzania tuliyoipenda sana sio Tanzania tunayoiona sasa. Wenzangu katika chama, tarehe 31 ya mwezi wa 10, ndugu Anthony Bahati Callist Komu, mwenyekiti wetu wa kamati ya uchaguzi, alitoa tamko la awali la kuhusu yale yaliyokuwa yanaendelea na msimamo wetu wa chama. Akafanya mkutano na wanahabari, na pia tarehe 3 ya mwezi huu siku ya Jumanne, katibu wetu mwenezi pamoja na mkuu wa idara ya mahusiano, yani mkuu wa idara ya uenezi na mahusiano ya umma, ndugu Edward Simbeye, aliweza kutoa tamko kwa niaba ya chama kuhusu msimamo wetu wa chama kuhusu uchaguzi huu uliopita na madhila yake yote, na ndio msimamo wetu sisi wa chama. Na wapongeza sana ndugu Komu na ndugu Simbeye kwa kazi kubwa walioifanya kwa niaba ya chama. Hisia zetu kwa ujumla kuhusu mchakato wa uchaguzi mkuu haziwezi kuwasilishwa kwa maneno, lakini wote wenye nia nzuri na Mama Tanzania kwa kupitia nafsi zao wanaweza kusikia au kuelewa hisia za wengi kwa muda huu. Hisia hasi zinazokinzana na utu wetu, zinazokinzana na maadili yetu ya Kitanzania, zinazokinzana na tunu zilizo kwenye wimbo wetu wa taifa, yaani hekima, umoja na amani. Hisia hizi zinachoma kwa kiasi kikubwa kichaka kilichotuhifadhi sisi sote, yaani Mama Tanzania. Licha ya kwamba kwa takribani miaka 59 sasa tangu tupate uhuru, hatujaweza kumtumia vizuri Mama Tanzania ili tuweze kujipatia mahitaji msingi kwa wote na kuwa na furaha ya ndani, yaani furaha ya kweli. Sasa tuko kwenye njia ya kumwangamiza. Kuna waliopoteza maisha, kuna waliochomwa moto, kuna waliomwaga damu, kuna waliokatwa viungo vyao vya mwili, kuna waliobakwa, kuna waliopigwa risasi na walioteswa kwa njia mbalimbali. Haya bado yanaendelea katika mazingira ambayo kusema ukweli yanatia wasiwasi mkubwa sana. Sisi NCCR Mageuzi kwa takribani au niseme kwa zaidi ya miaka 28 sasa tumekuwa tukiimba wimbo wa katiba mpya yenye kubeba tume huru ya uchaguzi. Kwa sasa tumejitathmini, gharama zimekuwa kubwa mno kwa miaka yote 28. Gharama za kupoteza baadhi ya uhai wa wenzetu ndani ya chama kwa sababu ya kupigania haki msingi za kwetu sisi NCCR Mageuzi. Gharama zimekuwa kubwa mno kwa kupoteza utu, kwa kuteswa kwa njia mbalimbali. Nakumbuka tangu miaka ya 90 yalikuwa yanatokea ya umwagaji wa damu kila baada ya uchaguzi, damu inamwagika kila baada ya uchaguzi. Ni chaguzi chache sana ambazo ziliweza kupita bila kumwaga damu, lakini wa mwaka huu unasikitisha sana. Maneno yetu sasa yanasikika duniani kote, kwani dunia imeshuhudia vitendo vinavyokiuka makubaliano yetu ya kitaifa kwa zaidi ya miaka 28, ambayo tukubaliana maendeleo endelevu yatatokana na demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Kama taifa tumekiuka hata makubaliano ambayo dunia leo, mabadiliko ya dunia leo, ya kasi ya teknolojia ya dunia ya leo, ya kutumia mitandao ya kijamii, sayansi ya leo, Tanzania kwa kiasi kikubwa tulikosa fursa hiyo, hata mitandao kufungwa, ambao ni ukiukwaji wa juu sana wa haki msingi ya binadamu. Sisi tumejisikiliza na tukajitafakari sana. Tumekuwa tukiimba utu itikadi yetu, na kweli utu ni itikadi yetu na misingi yake yote ya usawa, ya maadili, ya udugu, ya imani, ya uzalendo, ya kazi, ya endelezo, ya kuifanya Tanzania kuwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Itikadi yetu ni kati ya itikadi zilizo bora sana duniani na tumekuwa tukiitetea huku duniani. Na wakati wote NCCR Mageuzi tumeimba kwa zaidi ya miongo takribani mitatu sasa kwamba dunia, Tanzania tunahitaji dunia kuliko dunia inavyohitaji Tanzania. Tanzania tunahitaji dunia kuliko dunia inavyohitaji Tanzania. Kwa kuwa hatuwezi tukadiriki au kusema lolote kwamba eti sisi hatuhitaji dunia, hasa kwenye mabadiliko haya ya kasi ya science na teknolojia. Nilikuwa tunajiuliza sisi NCCR Mageuzi, tukijitazama tunaimba, na kati ya misingi mojawapo kwenye itikadi yetu ni udugu. Na Mwalimu Nyerere aliasisi taifa hili kwa kusema binadamu wote ni ndugu zangu. So huwezi ukamfanyia ndugu yako haya ambayo yanaendelea katika nchi yetu sasa. Tulikuwa tunasoma wosia wa Mwalimu Nyerere, ukijisikiliza kwa hisia tu, alisema nini kabla hajaondoka duniani? Naomba ninukuu. Naondoka nikiwa nimewachia taifa moja lenye umoja na amani. Ipendeni Tanzania kama mnavyowapenda mama zenu. Jueni hamna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Hakuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Na ukitafakari kwa makini, leo hii Mwalimu angelikuwa hai, sisi sio wanajimu, angelituambia nini? Hisia zetu zinatutuma, angesema hapana, hii sio Tanzania niliyoachia. Hii sio demokrasia. Jikusanyeni muanze upya. Hili sio shauri la wanasiasa pekee, ni la Watanzania wote.
Hatuwezi kuangalia tu wakati mama anaamka na huzuni na analala kwa hasira. Sisi NCCR Mageuzi tumetafakari na kukubaliana na msemo unaosema utajiri uko kwenye ulicho nacho. Utajiri uko kwenye ulicho nacho. Na sisi utajiri wetu ni asili yetu, ni ilani yetu. Tuna ilani yetu hii hapa. Na ilani yetu tulipoizindua, naona kwenye ajenda zetu, ajenda namba 1 kwenye ilani yetu hii hapa ni mwafaka wa kitaifa. Ajenda namba 1, mwafaka wa kitaifa. Ukiangalia ni kwa tunatafakari kwa pamoja na viongozi wenzangu kwenye ilani hii. Je, tulikuwa tunajua haya yatatokea? Ni ukiangalia tu kwenye utangulizi tulisema pamoja na mengine yote inabidi binadamu kukubali kutegemeana mmoja kwa mmoja au mmoja kwa wingi katika misingi ya umoja, ushirikiano na maridhiano. Lakini tukaenda mbali zaidi tukasema nuru ya utambuzi wa udugu au umoja wetu wa kidunia au kitaifa unatuangazia utambuzi wa giza linalotokana na kubaguana. Giza ambalo sisi NCCR Mageuzi tunalitambua kama ujinga, maradhi, umaskini na rushwa. Giza hili tuliamini kama taifa lilitokana na ubaguzi wa wakoloni, lakini miaka 59 ya uhuru linatusuta na kuendeleza fikra hizo. Ubaguzi unaotuumiza zaidi ni ule wa ndani, wa sisi kwa sisi ndani ya taifa letu, kuliko ule unaofanywa kutoka nje. Ubaguzi wa ndani umeathiri sana siasa zetu na uongozi wa taifa. Ubaguzi umeleta hofu ya kuthubutu kufanana au kukubaliana katika siasa au uongozi pale inapobidi. Hiyo ilikuwa ni utangulizi. Ukienda kwenye mwafaka ambao tumeuelezea vizuri hapa, unasema mwafaka tunaohitaji utahusu maridhiano juu ya maadili ya kitaifa. Katika ajenda hii, NCCR Mageuzi itahamasisha kuhusu mwafaka juu ya misingi mikuu ya utaifa wetu, misingi ambayo itapendekezwa na kukubaliana na jamii kwa ujumla bila ya kujali itikadi za vyama, dini, kabila, nasaba au jinsia zetu. Vile vile, mwafaka wa kitaifa utatuwezesha kupata tume huru ya uchaguzi na pia kuondokana na mfumo wa utawala wa chama dola. Hatuna budi kuafikiana kwamba licha ya tofauti zetu za kiitikadi, yapo masuala ambayo chama chochote kitakachoshika madaraka lazima kiyaheshimu, maana haya ni yetu sote kama taifa. Kwa nini tuliandika haya yote kwenye ilani yetu na tunayasimamia? Mazingira yalishaonyesha. Kwa hiyo unatakiwa kitaalamu, hili ni janga lilijulikana na unajua linalotokea, is a no known risk. Kwa hivyo unakuwa proactive kwa wataalamu wa masuala ya majanga. Kwa hivyo leo hii taifa letu hapa tulipofika, tunapozungumzia mwafaka, nimeona tafsiri tofauti tofauti baada ya ndugu Simbeye kutoa tamko la chama, wengine wakiwa wanabeza, wengine wakiwa wanaelewa. Kuna tofauti kati ya maridhiano na mwafaka. Maridhiano ni mtoto wa mwafaka. Maridhiano, mnakaa kwenye meza, mkikaa kwenye meza mkizungumza, ni tendo la maridhiano. Na duniani kote tendo la mazungumzo ndio linalounda dola.
Tendo la maridhiano ndio linalounda dola. Ukiangalia tabia kuu nne za dola, yaani tabia ya watu, ardhi, mahusiano na utawala. Ardhi, watu, ardhi, utawala na mahusiano, kama lilivyotamkwa kule Uruguay, Amerika ya Kusini mwaka 1933 tarehe 26 ya mwezi wa 12 siku ya Jumanne, Montevideo Convention inaelezea hizi tabia kuu nne za dola. Ili kuweza kuzipata au kuipata hiyo dola ni tendo la maridhiano, ni tendo la meza ya mazungumzo. Umwagaji wa damu wa Zanzibar wa 2001 kulikuwa na mvutano sana wa kisiasa, lakini ilipofika 2009 ile tarehe, kama nakumbuka vizuri, tarehe 5 ya mwezi wa 11 2009, alipokubali Maalim Seif na Amani Karume kukaa watu wawili, tendo la mazungumzo, tendo la maridhiano. Baada ya kuzungumza ndio mnakubaliana, inazaa mwafaka. Ikaja mwafaka wa kitaifa. Nchi yetu ya Tanzania leo hii tuko hapa, Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya meza ya mazungumzo ya Mzee Abeid Amani Karume na Julius Kambarage Nyerere tarehe 22 ya mwezi wa 4 siku ya Jumatano mwaka 1964, wakazungumza watu wawili wakaridhiana. Kwa uundwaji wa dola wakati wote ni tendo la maridhiano. Waliporidhiana hiyo tarehe 22, tarehe 24 likaitishwa bunge la Tanganyika siku ya Ijumaa. 25 wakaridhia yale yaliyozungumzwa na watu wawili, na tarehe 26 ikazaliwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni tendo la meza ya mazungumzo, ni tendo. Sasa mkisharidhiana yale mliokubaliana ndio yanakuwa sasa maelewano, na hayo maelewano ndio yanazaa mwafaka. Tunapozungumza mwafaka, tulipozungumza kwenye ilani yetu, utazaa katiba mpya baada ya kukaa meza ya maridhiano. Kwa hivyo meza ya maridhiano wakati mwingine inaweza ikawa ni baada ya kuwekwa kwa mgogoro kati ya nchi moja na nyingine, kati ya vyama vya siasa, kati ya vikundi kwenye jamii. Mkesha kubali kwamba hapa pana tatizo, mkakubali kukaa, tendo la kukaa tu, kila mtu akazungumza ya kwake. Mnaweza mkakata, wakati mwingine watu wengine wanakata miezi 6, mwaka, yani kila mtu anavutana tu, lakini mnazungumza. Mkishazungumza mnakubaliana, sasa tuende kwenye mwafaka. Kwa hiyo mwafaka unaweza kukubaliana mwafaka wetu kwenye katiba, mwafaka wetu elimu yetu iwe namna gani, mwafaka wetu huduma za afya ziwe namna gani, mwafaka wetu tuhusiane namna gani. Mwafaka ni jambo la muda mrefu, ni makubaliano ya utekelezaji, lakini maridhiano ni yale mazungumzo. Mkishakubali kwa kwenye meza mkasalimiana. Lakini leo hii tunashuhudia uhasama unaozidi, na hasa umeingia kwenye mizizi sasa, huko kwenye matawi, kwenye grassroots. Unaona kwenye grassroots leo hii unasikia madiwani wanachomewa kwenye nyumba zao, unasikia watu wengine wanapigwa risasi, wengine hawasalimiani, wengine wanaenda msikitini, upande mmoja unatoka mwingine unaingia, wengine wanaenda makanisani, upande mmoja ukiona mwingine ameingia wa itikadi hii, mwingine anatoka, wa itikadi ameingia, mwingine anatoka. 2001 tuliwahi kwenda kule wapi, Ujini Kuvini huku Pemba na Chambani kule. Tulikutana na msikiti wameezeka na makuti. Upande mmoja anaswali kafu, upande mwingine anaswali CCM. Kana kwamba kwa Mwenyezi Mungu kuna itikadi za vyama vya siasa. Chuki hii ikishazama zaidi na kuja kuwa ni shida, itachukua miongo na miongo, kizazi chote hiki kikaondoka bila kuja kurudi kwa pamoja. Tunaishuhudia dunia leo hii inavyoinyoshea vidole Tanzania. Fungua televisheni mbalimbali za dunia, angalia CNN, angalia Al Jazeera, angalia BBC, wanavyoizungumzia Tanzania. Na Tanzania sio kisiwa. Kizazi hiki chote kitaondoka bado Tanzania ikiwa na uhasama, na watu wanaomwaga damu yao, wanaomwagiwa damu yao leo, wanaoumizwa leo hii, watu ambao ujue ni itachukua vizazi na vizazi. Huyu atakuja kuambiwa baba yake alifanywa hivi, huyu ataambiwa huko ni yatima kwa sababu 1 2 3, huyu atakuwa na msongo wa mawazo na stress disorder.
Sote ni wale walioko madarakani, ni letu sote wa Tanzania, lakini wenye dhamana kubwa zaidi wale walioko madarakani. Kwa hivyo nihitimishe tu kwa kuomba asili yetu ya kutatua matatizo yetu kuanzia kwenye mazungumzo na kuishia kwenye makubaliano ya kidumu. Kuanzia kwenye mazungumzo, kuanzia kwenye maridhiano na kuishia kwenye makubaliano, kwenye mwafaka. Sisi NCCR Mageuzi tunahimiza meza ya mazungumzo ya kupata mwafaka wa kitaifa wa kutupeleka mbele au wa kututoa hapa ambako tuko sasa. Rai yetu kuanzia sasa na kuendelea, viongozi wote wa kijamii, viongozi wote wa kijamii, wawe wa kisiasa, wawe wa kidini, wawe wa taasisi zozote, viongozi wote wa kijamii, tutumie ndimi zetu vizuri, tutumie ndimi zetu kwa kufanya Tanzania kuwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Tutumie ndimi zetu kwa kuijenga Tanzania yenye, kwa kumheshimu, kwa kumpa upendo Mama Tanzania. Rai yetu ya pili, tukubali kukubaliana kwamba maslahi ya Mama Tanzania kwanza, mengine baadaye. Na maslahi ya Mama Tanzania ni nchi kwanza, sio madaraka yetu ya kisiasa. Ni nchi kwanza, sio madaraka yetu ya mtu mmoja mmoja. Ni nchi kwanza, sio ubinafsi wa yoyote ile. Kwa hivyo maslahi ya taifa, maslahi ya Mama Tanzania tuyape kipaumbele kuliko jambo jingine lolote kwenye Mtanzania mwenye kutakia mema nchi yake. La mwisho, rai yetu, kamwe tusikubali kumwangamiza Mama Tanzania. Kwa lugha nyingine, kichaka tulichotuhifadhi tusikichome moto. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kusikiliza. Ni maumivu yanayoendelea na yanaendelea. Someni historia mbalimbali zinaendelea karne na karne. Kwa hivyo niseme tu kwamba sisi NCCR Mageuzi tusingependa kujadili watu, na huwa tunapenda sana kujadili mifumo. Na kama umeuliza hili swali lako ndugu Christopher, kama huyu amesema hivyo, basi mwambie amenena vizuri, lakini sidhani kama na moral authority ya kufanya hivyo. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.